Moja katika habari kubwa ambayo imeonekana kutrend katika mitandao ya kijamii ni kuhusiana na ALIKIBA kufungua media yake ya Crown FM pamoja na Crown TV. Sasa Crown ni ya ALIKIBA. Sasa tunaona Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti katika upande wa Insta story na kuandika maneno yafuatayo kwamba "Another one, congrats king, 20 years", akaweka salute, akaiweka pale Crown FM, then akaandika kwamba pale ni radio pamoja na TV. Sasa ALIKIBA amepongezwa na Harmonize kwa jitihada zake na kuweza kuhakikisha kabisa kwamba mambo yake yanaenda vizuri, kwa sababu tunaona kati ya Harmonize na ALIKIBA ni wasanii ambao kiukweli tunaona hawana ukaribu sana, lakini tunaona kwa upande wa Harmonize amefurahishwa na kitu hichi kwa sababu ni kitu ambacho anakielewa, lakini pia ni kitu ambacho kwa mtu ambaye ameweza kukifungua kwa upande wake umeona kabisa kwamba ana appreciate hustle za mfalme ALIKIBA. Unajua wakati hajaondoka pale Wasafi, Harmonize alikuwa na ndoto siku moja kumiliki redio kubwa sana ambayo ingeweza kuwasaidia wasanii kuweza kufikia ndoto zao, lakini sasa hivi tunaona kupitia mfalme ALIKIBA tunaona matunda baada ya kazi yake miaka 20, manake baada ya miaka 20 katika kazi zake za kimuziki ameamua kufungua redio. Unajua mafanikio ya msanii ni makubwa sana, lakini pia katika mafanikio ya ALIKIBA tunaona ameweza kufungua redio yake. Kwa hiyo kwa upande wa mashabiki wa Konde Gang wameweza kumpongeza ALIKIBA kuweza kutoa media yake, lakini pia wanaimani kabisa kwamba redio hii inaweza ikawasaidia wasanii wachanga kufikia ndoto zao. Lakini pia kwa ujumbe huu wa Harmonize inaonyesha kabisa kwamba yeye anamsupport ALIKIBA kwa kile anachokifanya, na kwa namna moja ama nyingine ni kama dongo kwa Diamond kwa sababu mziki ni vita. Kwa hiyo hawezi kuisifia media ya zamani ya Wasafi kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni media ambayo imeweza kumfanyia figisu na kuweza kumsababishia kwa namna moja ama nyingine kumuingiza katika hasara ambazo kiukweli ziliweza kumtesa, kwa sababu unaambiwa kwamba alilipishwa pesa nyingi sana. Kwa hiyo ana imani huu ni wakati sasa wa yeye kujitafuta kwa namna nyingine. Kwa hiyo anasapoti kazi ya mfalme kwa sababu tunaona bosi wake Diamond naye pia tayari ana media. Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na hili? Dondosha maoni yako, lakini pia hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe.